2025 ifikapo miaka 30, 40, 60 wanakushika. Ananikwambia kwamba maisha ya mwanadamu bila Yesu hapa duniani hayana maana wala msingi. Ni heri leo ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na nimekuwa nikicheka sana, na kuna watu wakisikia habari za Yesu wanazifananisha na dini. Wengine wamwita Yesu Musa, wengine wamwita Yesu Isa, wanafikiri Isa bin Mariam ni Yesu, alafu wanafikiri kwenda mbinguni ni njia moja tu. Wanasema haina shida, njia za kwenda Dar es Salaam ni ziko nyingi, unaweza ukapita Shinyanga ama kule Arusha ama kuanzia Mwanza. Wanafikiri kwenda mbinguni kuna njia nyingi nyingi. Yesu alishasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Iko njia mbili. Kwenda mbinguni hakuna njia nyingi, iko njia moja tu ya pekee, iko njia moja tu ya pekee, naye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukimkataa huyo, ujue hakuna namna nyingine ya kwenda mbinguni. Ninajua kuna watu wengi duniani wana shauku ya kwenda mbinguni. Hata ukamwita mchawi usiku wa leo, ukamwita mlevi usiku wa leo, ukamwita mwizi usiku wa leo, ukamwambia chagua kwenda mbinguni na jehanamu, unachagua kwenda wapi? Atakwambia nataka niende mbinguni. Kumbe mbinguni panatamaniwa na watu wengi. Wanafikiri mbinguni ni kama chuo cha St. Augustine, ya kwamba unaenda kuendaenda tu. Hata chuo cha Sauti wanaenda kwa utaratibu. Na kama hujachaguliwa na TCU, huwezi ukaingia. Na kama tu Sauti unachaguliwa na CTCU, ndio uende. Hata kama unatamani kwenda Sauti, lakini kama TCU hajakuchagua, na kama hujakidhi vigezo, huwezi ukaenda Sauti. Na mbinguni ni zaidi. Wanaoenda mbinguni ni wale tu waliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha.